Tunaendelea kufanya maboresho kwenye sekta ya usafirishaji nchini. Na Watanzania mnajua harakati hizi tumeanza muda mrefu za maboresho ya sekta ya usafirishaji kwa njia ya barabara, kwa njia ya maji, lakini pia kwa njia ya anga kwenye ndege na reli. Kila mahali mnajua tumefikia hatua gani. Tunajenga meli za kutosha kwenye maziwa yetu mpaka ukanda wa bahari, na tunaimarisha bandari zake kote. Tunaendelea kuimarisha ujenzi wa viwanja vya ndege kila mkoa, na nyie mnajua kila mkoa lazima kuwa na ndege na kwenda, na viwanja vinajengwa. Sasa hivi tunakamilisha Shinyanga, tunajenga Sumbawanga, tunajenga Lindi, ndio maeneo ambayo bado viwanja vya ndege havikuwepo, na kule Musoma mjini mkoani Mara uwanja wa ndege unajengwa, lakini viwanja vingine vyote na uimarishaji wake vinaendelea kujengwa. Reli ndio hiyo. Watanzania tuamini kwamba usimamizi wa ujenzi wa reli yetu ya kati ya kisasa unaenda vizuri. Mmesikia hapa kati ya vile vipande pande vitano, wenyewe kitaalamu wanaita loti tano, zinaenda vizuri na kila loti na mkandarasi, na ili kukamilika hiyo itakuwa imeshakamilika kwa wakati ambao tumekubaliana. Na ndio hii ambayo tunawaambia Watanzania kwamba miradi hii haitakwama, miradi hii haitasimama. Jukumu letu ni lile lile, na kwa bahati kubwa kabisa Rais wetu ametoa maelekezo kwetu wasaidizi kuhakikisha kwamba miradi hii haikwami, ikiwemo na SGR. Tumekuwa na mazungumzo mara kwa mara na kampuni kuona kuwa hakuna kitu kinachokwamisha kazi hizi, mbali ya maeneo ambayo wametaka na sisi serikali tujikite kurekebisha ili tusiwakwaze kufanya kazi yao, lakini na sisi tumewahakikishia kuwapa ushirikiano wa dhati, na wao wametuahidi kuwa watachapa kazi hii vizuri ili hatua malengo ya mkataba yaweze kufikiwa. Kwa hiyo nirudie tena kuhakikishia Watanzania kwamba mradi wetu ambao tunauona hapa unaojengwa kwa viwango na tumeanza kuona shughuli mbalimbali kukamilisha ujenzi huu, tutaukamilisha kama mkataba ulivyosema. Na mara kadhaa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema Mwenyezi Mungu akiendelea kutupa afya tutasimamia ujenzi huu wa reli hii ikikamilika yote, Mwanza Dar, Mwanza Dar, Tabora, Kigoma, Kaliua, Mpanda, tunashuka kwenye korido ya kusini, Mtwara, Songea, Mbamba Bay, Songea, Liganga, Ludewa huko. Huo ndio mkakati wa nchi kwa ujenzi wa reli. Huku tulikuwa tumeimarisha reli kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga na pale Segera kwenda Kilimanjaro mpaka Arusha. Huu ndio mpango mkakati wa serikali yetu. Kwa hiyo Watanzania muendelee kuwa na imani na serikali yenu kwamba ina mipango mizuri na mipango hii inawalenga, na tumelenga kwenye sekta hii ili kupanua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia na wa taifa zima. Pale ambako mwananchi ambaye anataka kujiingiza, kujishughulisha masuala ya kiuchumi, aanzishe biashara yote, unaweza kwenda kununua malighafi mahali na kwenda kuuza popote. Usafiri utakuwepo ndani ya nchi. Nataka tuwaunganishe Watanzania kuijua nchi yao. Ukiamua kutembelea popote, ndio utalii huo wa ndani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, vilevile tuna ununuzi wa vichwa vya treni na mabehewa ya mizigo. Ujenzi wa reli unaenda sambamba na manunuzi ya vichwa vya treni na mabehewa. Hadi sasa serikali kupitia TRC imesaini mikataba ya kununua vichwa vya treni vya umeme kwa maana ya electric locomotive 19, seti za treni EMU 10 zenye unit 80, kuna mabehewa ya kawaida ya abiria 89 na kuna mabehewa ya ghorofa 30 ambayo yanakuja, lakini kuna mabehewa ya mizigo 1430 ambayo na vifaa vyake na vya matengenezo, na kuna vifaa vya matengenezo 26.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda nielezee kidogo hapa kwa sababu mambo unakuta yana tembea tembea kwenye mtandao huko. Kwanza swala la treni. Tutatuleta aina mabehewa aina tofauti tofauti. Kwanza kuna mabehewa kwa maana ya mizigo ambayo yako 1430. Kuna mabehewa kwa ajili ya passenger coaches. Passenger coaches ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu ulienda kuzikagua kule South Korea, na zile ambazo sasa tumeshaanza kushusha hapo. Sasa nafikiri kuna mkanganyiko watu kusema tuliahidiwa hizi hapa zinakuja hizi hapa. Zile ni passenger coaches. Unapokuwa unaenda kwa masafa marefu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zile passenger coaches unaweza kukuta kuna vitanda vya kulala, kuna hoteli mle ndani. Hizi EMU ambao nilikuwa nazionyesha upande mwingine kwamba mbona hatuzioni hizi, zile ni kwa ajili ya masafa mafupi, regional to regional. Kwa mfano kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma mnaweza mkazitumia, lakini haiwezi kutoka ile kutoka Dar es Salaam ikaenda moja kwa moja mpaka Kigoma. Kwa hiyo na zile Mheshimiwa Waziri Mkuu zinakuja sasa. Nafikiri kwa sababu mambo mageni haya ni kueleweshana tu kwamba vyote vilivyoahidiwa na serikali vinakuja na sio kile ambacho kinachoendelea.